Chodo kumpeleka mjini. Basi wewe na Chodo lako wewe na Chodo. Mtafute Chodo akupe hela.
Usipolitimiza hili jambo, maamuzi mama nitakuja kuyachukua, usije ukaja kujuta katika maisha.
Odi. Wenyewe.
Karibu.
Asante. Za leo.
Salama pia.
Nzuri za hapo.
Salama.
Nimekuja kumwangalia kijana wangu Chodo kafika huko mama sana.
Hajafika bado.
Ai, tangu asubuhi. Kina sana wameenda?
Kina sana wameenda shamba.
Wameenda shamba. Mbona mtihani? Tangu asubuhi natafuta nikaona bora nije hapa. Madhali hayupo basi.
Hajafika bado.
Haya.
Ah, bi mkubwa. Shikamoo.
Abo jambo.
Ah, niko na hofu sana mafuta kunifikisha kwako bwana. Maana nimemchukua Chodo nimempeleka stendi. Na pesa jamani kuchukua kwako.
Sijakuelewa vizuri baba.
Nimekwambia hivi, bi mkubwa Chodo jana toka jana alinipanga toka jana kwamba leo natakiwa kwenda mjini. Kwa hiyo alinifuata leo alfajiri kwangu, nikamchukua nikampeka stendi. Kufika stendi pale gari tukakosa, ibidi tuikimbizie gari mpaka kijiji cha pili. Kwa hiyo kutoka kijiji cha pili hadi huku nilikuwa na hofu sana, mafuta kwa sina, kuna na pesa kama kuchukua kwako.
Chodo huyo. Sasa nisikilize kwa makini. Mimi Chodo sijui kama kaenda mjini.
Eh?
Mimi mwenyewe nanitafuta Chodo. Alafu Chodo huyo huyo mimi na madeni hapa nyumbani, sio ya kunikimbia yeye kwenda mjini. Na kama wewe madhali umemchukua Chodo kumpeleka mjini, basi wewe na Chodo lako wewe na Chodo. Nitafute Chodo akupe hela. Mimi mwenyewe nadaiwa madeni chungu nzima. Unavyoniona vichaka vyote vya hapa na vimaliza bibi. Mara nijifiche hapa, mara nijifiche hapa. Yeye aende katafute deni aje kunipa mimi. Hilo swala mimi silijui. Wewe na yeye basi mtalipana wewe na mwenzio.
Bi mkubwa.
Lakini mimi sijui.
Bi mkubwa nakuheshimu.
Ndani simo.
Nakuheshimu kama mama yangu.
Endelea kuniheshimu.
Ah ah.
Mtafute Chodo kwa sababu wewe ndio unajua Chodo katoka hapa kwenda mjini. Wewe ndio ulompeleka mjini.
Bwana mimi sikuelewi mkubwa bwana, hebu nige langu niondoke bwana, asubuhi sasa hivi katafute makoto bwana, hebu nige langu bwana. Wewe ndio unitapeli sina maana yake.
Mimi sija kutapeli, mimi ndio nilokuambia nipeleke mjini. Mrudishe Chodo mjini, wewe akupe pesa yako.
Ah, kwa bibi mkubwa na mwanaume kwa nyinyi ndio wajanja sana sina maana yake. Kwa mimi nataka unitapeli sina maana yake. Sawa, nashukuru mama.
Sawa.
Nashukuru sana.
Sawa. Nenda.
Ah, mwanangu, vipi tena?
Wanangu nyewe kavu sana wanangu. Yaani nitoka nifika hapa ngombe mnacheka cheka tu wanangu. Mbona mnacheka cheka? Yaani mnacheka cheka tu wanangu. Yaani kuna sina mimi msaada mwanangu kaika mafuta nifanye kazi mwanangu mnacheka cheka tu wanangu. Yaani sikilizeni na mimi kama nyewe hamwezi kunisaidia fresh ngoja niondoke zangu mwanangu.
Sio mwanangu, vipi? Unanuna nuna nini? Acha kujitia maskini jeuri bwana. Ah?
Hata kama sio hivyo wanangu, labda ndo na shida ndo msinifanye mimi hivyo wanangu. Mimi na shida mnisaidie mimi hela kaika mafuta mwanangu nifanye kazi mwanangu kijiweni hapa.
Sikiliza we fala. Umeataka mwenyewe kwa kuwa mpole. Wewe unajifanya uwajui wale. Yaani wale mama mtoto lao moja. Yaani mama Chodo au Chodo akuagize kitu au mpakize kwenye bodaboda asikupe hela yake. Hapo baba umeatimba. Ila sikia, we shika hii hapa hela. We nenda kaeke mafuta.
Sasa na wewe maneno ya kuongea wanangu, wewe mnafika hapa mnacheka cheka tu wanangu, mnacheka cheka tu. Ah.
Sema acha uboya uboya.
Ah. Fresh wanangu. Sema wewe kavu sana mwanangu wewe.
Janjaruka.
Ah, nini mwanangu?
Wewe kavu babu.
We kula mitatu hiyo kati ya wese.
Ah.
Ngoja nikupe karatasi ndio na maelezo. Hii karatasi ndio na maelezo. Hii silika humu mfukoni humu. Nilitia mfuko huu ndio, mfuko huu kabisa. Nakumbuka nilika mfukoni humu, humu. Sasa ishakuwa shida, itakuwaje sasa mama yangu we. Da.